Sawa.
Na kama nilivyosema, mwakani tunategemea na fani ya ushairi na yenyewe itaingia, ngonjera na yenyewe itaingia. Ndio maana tumekuja nayo huyu bwana.
Afadhali umenisaidia mpaka nilikuwa nataka nimpe nafasi naye zungumzo.
Mimi naitwa Salumu Hassan Lyowa, ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ. Mimi ni msanii kupitia njia ya ushairi, natoa ujumbe vile vile kuburudisha sehemu mbalimbali.
Okay.
Na mwaka huu nimpongeze sana CDF Afande JJ Mkunda kwa kuandaa tamasha kama hili ambalo tunakuja kusherehekea miaka 60 ya JWTZ tangu kuanzishwa mwaka 1964. Mimi ni msanii, lakini kitu ambacho nitakitolea sana macho ni amani kwa wananchi, na yani kwa wananchi, kwa raia pamoja na mipakani.
Kwa miaka 60 ya jeshi letu limefanikiwa kulinda amani ya nchi.
Ndio.
Sawa. Sasa kwa sekunde chache tu mtazamaji angependa kuona kipaji, kusikia ama na kuona kipaji chako. Kwa sekunde 20 tupe kionjo.
Hayo haina shida. Sasa nitaandaa shairi lenye beti chache ambayo linahusu
Sekunde 20 tu, sekunde 20 moja mpaka 20.
Tuitunzeni amani hapa kwetu Tanzania.
Tupe kitu. Naam, naam, naam. Twende kazi.
Ndugu, amani ni nguzo taifa kuendelea, tuiepuke mizozo, mazuri tutapokea. Tukiwa nayo mizozo amani itapotea. Tuitunzeni amani hapa kwetu Tanzania.
Mashallah.
Tuitunzeni amani hapa kwetu Tanzania. Tumwombe Mola Manani aweze kutujalia. Ambariki Manani Rais Mama Samia. Tuitukuze amani hapa kwetu Tanzania. Hiyo ni ladha ya mashairi ya tuitunzeni amani hapa kwetu Tanzania.
Sawa, sawa.
Kwa sababu sasa hivi hapa unapoona Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linafanya majukumu sehemu mbalimbali.
Ndio, ndio.
Ikiwemo mipakani, unaona. Kwa hiyo kufikisha miaka 60 kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu na kujivunia haswa.